Pote pale ulipo, asante sana kuendelea kutufuatilia ndani ya kipindi cha Good Morning Africa. Sasa hivi ni sehemu hii ya Chuma Hunoa Chuma, ambapo kabla tujaanza kuenda mbele kwenye makala haya ya Chuma Hunoa Chuma, ningependa sana uweze kusimama na kituo hiki katika hatua zake za uratibu kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kwa kuweza kutuma mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapaa. Sasa wakati ambapo namna hiyo unatafakari kuhusu hilo kwamba ningependa sana uweze kufahamu kwenye Chuma Hunoa Chuma ya kwamba muonekano wako uko wapi sasa? Muonekano wako. Nikawa namsikiliza sana mtu mmoja akibaki akizungumza na mwingine kwamba muonekano wako sasa uko wapi sasa? Ya? Yana wewe kama unaonekana hivyo, tazama ule jamaa. Yeah? Hivi karibuni alikuwa anahudhuria mikutano, tunampigia makofi serikalini, alikuwa ni mtu ambaye ana hadhi kubwa. Sasa ona muonekano wake sasa uko wapi? Yeah? Muonekano wake uko wapi? Nilipokuwa nimeketi hapo mimi nasikiza tu kwa makini wakijadili, sasa ona, angalia sasa wanazungumza wakati tu alikuwa na cheo, maafisa wa polisi wanamsindikiza, anaishi maisha ya kifahari, anazungumza anasema, hapa hivi shares, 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 yes, serikali ni ya shares, serikali iko ya shares, serikali ya shares, oh, hapa hivi wewe hamuna shares. Nikasikia wakisema wamwangalie yule anapita pale hivi, wakaanza kucheka, wakacheka, kisha mwenzake akasema mbona unacheka namna hiyo? Akasema bana ndio ule alikuwa anasema serikali ni ya shares na kadhalika. Na kadiri alivyoendelea kuongea nikagundua anamzungumzia mtu ambaye ni mashuhuri. Nikagundua kabisa wanazungumzia mtu ambaye ni mashuhuri, mtu mkubwa, ana uwezo mkubwa, anamzungumzia kiongozi, mtu ambaye namna hiyo ni mkubwa, ana heshima zake, kwamba wanamzungumzia alikuwa upande huu na baadaye sasa amejipata upande huu. Sasa kila tukio kuwepo katika maisha ya, ni vizuri sana unapokuwa kwenye cheo chako kile cha juu, umejipata pale, kumbuka kwamba ni umewekwa pale na makusudi ya kuweza kuwahudumia wale ambao wamekuweka pale. Alafu unaangazia kwamba unapozungumza unazungumza kwa sababu serikali leo iko upande huu, kesho inaweza kuwa upande huu. Uongozi unaweza kuwa upande huu, kesho kutwa unakuwa upande huu. Ndio hali ya maisha. Ya, mambo hubadilika. Sasa angalia, ndio ule, sasa ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, angalia. Na alikuwa amehudhuria kwenye hafla ambapo wale wengine walikuwa vile vile wamehudhuria, wenye wako kwenye mamlaka. Yaani ile carpet hajapatiwa, yeye anatembea kwenye matope. Sasa angalia, ndio huyo. Acha nikukumbushe leo, cheo, nafasi, umaarufu, pesa vinaweza kuisha, lakini utu utakulinda. Pesa, mali, cheo vinaweza kuisha, lakini utu ndio unaweza kukulinda. Yaani hutakiwi kusahau kwa kitu kinachokupa nguvu ambacho umeazimwa. Cheo unaweza azimwa cheo, unaweza azimwa cheo, ukaazimwa pesa leo, ukaazimwa pesa, ukaazima umaarufu leo, ukaazimwa hiyo vyeo, unaweza azimwa leo ukapatiwa. Ni kama nguo umeazima mtu umevaa, kesho anaweza kuambia nguo yangu nipatie. Cheo, umaarufu ni vitu vya kuazima. Hata kazi hiyo ambayo uko nayo sio kazi yako. Leo hiyo anasema bwana, the company is bigger than you, you are moving out of this company. Na ndio hiyo barua, mwezi mzima wewe ende jipange na usikuje kazini, wewe pumzika, tutakulipa. Termination nyingi huwa hivyo. Cheo, pesa, mali ni vitu ambao huwa unaisha, lakini utu ndio inaweza kukulinda. Siku ukinyang'anywa hiyo kitu ndio utajua story. Watu wanazungumza, alikuwa anajifanya, hey, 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 angalia, hey, alikuwa anajifanya, angalia. Mimi huwa najua, nimefanya kazi wa wanahabari miaka mingi, ninajua hata mashabiki wangu. The moment siko kwa microphone, hata simu huwa wapigi, they don't even call. Na sijui huwa wanajua aje umetoka hapo ama umefutwa. They know. Ni kama sijui wako na intelligence, wako na intelligentsia, watajua tu wewe hiyo kampuni ya huko, you are not there. Wanajua na wafanye kazi hapo. Mungu atusaidie sana, tuwe na utu na tusidharau watu, ili tusiwe story kwenye mikutano. Angalia ndio ule anakuja, ligi ingela. Na hiyo ndio Chuma Hunoa Chuma. Naitwa Cantona Joseph. Asante.